Kwa nini Mungu anachukia madeni? Lakini Mungu hasemi deni ni dhambi. Kwanza, roho ya deni ni roho ambayo unaipalilia na kuiwekea mbolea mwenyewe.
Yes.
Unaanza kukopa 5,000, unakuja kukopa shilingi 10,000, unakuja unakopa 20,000, yani unaiwekea mbolea, unaipalilia, unamwagia maji. Unakopa 30,000, mwisho wake umekuwa bingwa. Unakopa milioni 3, milioni 4, milioni 5 na huna uwezo wa kulipa. Hicho ni kitanzi. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, glory.
Lakini nimesema pia Mungu hapendi deni kwa sababu inakufanya kuwa mtumwa. Na mtumwa hana uhuru. Mtumwa hana uhuru. Kwa mfano mdogo tu. Kama msichana wako wa kazi haumlipi mshahara miezi 6 sasa hivi, anakudai mshahara ya miezi 6. Ukifika amepiga watoto, hawezi mfukuza kazi. Ukifika hajapika, hawezi mgombeza.
Ndio.
Anakudai we ni mtumwa wa deni lake la miezi 6.
Ndio mama.
Sema tu dada, jamani, yaani mtoto umemfinya namna hii kweli mpaka anatoka damu jamani. Hawa ni wadogo zako bwana we. Unamfukuzaje? Na anakudai. Unakuwa mtumwa wa mfanyakazi wako. Mlioajiri watoto wa watu majumbani mwenu, lipeni mishahara.
Ndio. Jina la Yesu.
Na kuwekea, we ni benki. Nitakupa siku unaondoka. Ndio makubaliano hayo. We mpe mshahara wake, afanye anachotaka, ni haki yake.
Ndio mama.
Lakini ukuta hajapika, utamwambia nini? Oh, ndio kanisani, mama njaa. Yaani hujapika. Nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nimelala. Utamwambia nini? Kwa kweli leo siko vizuri kabisa. Nilikuwa nimelala, lakini pia nimepata simu, mama yangu anaumwa sana. Hasa uwezo wa kumsaidia sina. Yaani roho imeniuma sana. Hata kupika nimeshindwa. Una nguvu hapo wewe?
Hapana.
Jamani pole. Ni nini mamako anaumwa? Yaani hata havieleweki. Mara tumbo, mara hiki, mara kichwa, lakini wanahitaji hela. Jamani, pole. Mfanyakazi anakufanya kuwa mtumwa. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Amina, glory.
Mithali sura 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini.
Ndio.
Awe tajiri mdada mdogo mdogo, awe kijana mdogo mdogo, awe mzee, maadamu anaitwa tajiri, anamtawala maskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.
Si ana hela bwana. Anakuja tu, anakupa amri zake. Ni mtoto, ni tajiri.
Ndio.
Anakupa amri zake. Utafanyaje? Una hela, unataka hela. Kwa kweli baba, maombi yako ukiomba mimi najisikia vibaya. Ni wakati wangu wa kulala na mziki mdogo mdogo, lakini sauti yako ya juu sana unanikera. Sawa sawa, nitapunguza sauti. Sawa sawa, Sawa mwanangu, Tajiri. Kataa uone. Ule mchele haleti, mafuta haleti.
Ndio. Ndio.
Watawaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Iro leo itakuachia kwa moto.
Kristo aliye hai.
Yaani moyoni unaumia sana, moyo wako unauma sana.
Ni kweli jamani, huyu kijana mdogo namna hii kweli ananiamrisha mimi nisipige, yani nisisikize praise power, nisikize mahubiri. Hiyo praise power yako bwana zima bwana. Ni wakati wangu wa kusikiza muziki mororo, nilale. Praise power ilikuwa inachemka, mahubiri unazima kwichi. Nini? Tajiri kasema.
Ndio.
Wewe si mtumwa. Tajiri kaongea. Umeajiriwa ofisini. Bosi wako ni kijana mdogo tu, ana hela. Wewe mtu mzee umechelewa tu. Mwanangu, nilichelewa hapa kidogo, nilipita ku hospitalini, mtoto wangu anaumwa. Mzee, sikuelewi. Siku tabia yako ni mbaya mzee. Jirekebishe haraka mzee. Sawa sawa mkuu, sawa mkuu. Tajiri kaongea.
Ndio mama.
Na kutabiria uwe tajiri kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Bwana afungue fursa za kazi, fursa za tenda, fursa za kazi, fursa za tenda, upate pesa kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea. Amina mama. Pokea. Yes.
Leo hapa kuna upako wa hela hapa leo.
Leo tayari.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Hapa leo hapa kuna upako wa hela.
Leo.
Kuna watu, kuna vitu watavisahau kwenye maisha yao.
Yes. Amina mama.
Mungu hapendi udhalilike.
Ndio.
Mungu hapendi uaibishwe.
Yes mama.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Ndio mama.
Pe Yesu makofi mazuri kabisa.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina, glory.